Mtoro TV.
Yaani mimi nimebakia kidogo tu kuwa sharifu. Akia Mungu tena. Nilikuwa Kaliua mwaka jana. Nimwambia ngojeni mtakuja kuona kama Simba watafanya vizuri mwaka huu. Domo linasaidia, propaganda kitu kikubwa kuliko chochote. Propaganda ni kitu kikubwa kuliko chochote. Mimi nataka nikwambieni, na ndio maana Mwenyezi Mungu fasiki kampa moto wa juu sana, kwa sababu fasiki ni mtu anayetengeneza maneno. Mtu anayetengeneza maneno anaweza kuwagombanisha baba na mama. Mtu anayetengeneza maneno anaweza kuwagombanisha mtoto na mzazi. Mtu anayetengeneza maneno anaweza kuwagombanisha mume na mke. Mtu anayetengeneza maneno anaweza kuwagombanisha hata mtu na bosi wake. Maneno, lugha, domo, domo kitu kibaya. Domo kitu kibaya. Na mtu akipigwa domo anaweza akaogopa hata kama sio kweli. Mtu anaweza akaogopa. Domo. Domo. Mimi nakwambieni domo. Wala sio kwamba Simba jana wamefungwa kwa sababu walikuwa hawana timu. Sio kweli. Timu walikuwa nayo, lakini domo la Manara ndo limetuponza. Domo. Domo. Yaani yule Manara akipigaga domo utafikiri mchezaji wa 12 ndani. Sasa jana tumepata mtihani kidogo Simba. Na mimi Simba pia mjue. Lakini wallahi jana tumefungwa. Si wa kutufunga Yanga sisi. Alafu nusu fainali. Alafu mwaka huu anachukua kombe, watalinga hawa. Wananchi wametukamata. Mungu, wananchi wametukamata mwaka huu. Najuta hata kwa nini nilitabiri tutakosa kombe. Unajua Mungu naye karibika. Mungu sijakuelewa umefanyaje? Sijakuelewa ndani. Hebu rudia na nini? Acha wewe. Sasa hii ndo nini? Maana si naona kapiga mkono tu pa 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 mara ye ndo nini? Mayele? Mayele ndo vitu gani? Yule mwenye nywele kaa kiduku cha shoro, achana naye, hana lolote. Kwanza mpira ajui. Ajui mpira. Ajui mpira. Mpira atajua yule. Hata maneno yenyewe ya kusema ameniisha. Mimi nilivyofikiria habari ya kufungwa jana hata hamu yenyewe ya kusema imeisha. Njoo bwana, njoo zungumze basi, nishakosa hata neno lenyewe la kusema.
Hii ni Mtoro TV.